Hadithi ameipokea Imamu Tirmidhi katika kitabu gani? Katika kitabu Zuhd, babu man bata aminan fi sirbihi, hadithi 2347. Sasa hapa Mtume aliposema sirbihi, Imamu Nawawi akasema bikasri sini almuhmala ay nafsi, yani akiamka yeye mwenyewe kama yeye ana amani. Waqila qaumihi, yani pale alipoamka mtaani kuna amani. Hivi sasa tunavyozungumza kuna watu wanaumwa. Wakati shekhe anaanza kuadhini hapa, mimi nilikuwa naingia pale nachelewa kuvua viatu. Kuna mtu nilikuwa namtaja jina, nataja wagonjwa, Allah awape afya njema, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia adhana, wakati wa adhana dua hairudi. Mmesikia ndugu zangu, kuanzia leo inapokuwa inaadhiniwa waitikia tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka anamaliza. Akimaliza omba ile dua, msalie kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha unasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tam wa salatu alqa'ima mpaka mwisho. Fika mwisho unasema raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula wa sallallahu wasallam. Omba lako, yani kati ya adhana na iqama. Kwa mfano sasa hivi pataadhiniwa isha, baada ya kuadhiniwa isha patakuwa na iqama, ni kipindi ambacho dua inakwenda. Kwa hiyo kuna baadhi nilikuwa nawataja wagonjwa, na wakati wa sijida Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema aqrabu ma yakunu al-abd inda rabbi, pahala karibu ambapo mja anakuwa karibu na Mola wake ni wakati wa sijida. Mtume akasema wa amma fi sujud, ama wakati wa sijida fa akthiru fihi dua, ombeni sana, faqaminu an yustajab, hapo ni pahala muhimu kujibiwa. Na kuna dua nilikuwa naiomba hapo, Sheikh aliponipa mic, nimeomba ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Ukiusikia uradi huu unaweza ukasema dua gani? Kuna wengine wanaweza kwambia hiyo haijathibiti. Haijathibiti kwenu wewe, lakini Mtume anasema katika alidhu, Mtume anasema alidhu bi ya dhal jalal wal ikram, ng'ang'anieni kusema ya dhal jalal wal ikram. Ni uradi mkubwa sana. Ya dhal jalal wal ikram, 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 ya dhal jalal wal ikram. Alidhu, yani wadhibu, endeleeni ya dhal jalal wal ikram. Mtu mmoja Sheikh aliwahi kuomba dua kwa kutumia ya dhal jalal wal ikram, alikuwa na shida zake, akasema ya dhal, ameweka mikono namna ya dhal jalal wal ikram,